Karibu Tuzo Online.
Team, support the coach, support club. It's very, very positive. And today I give priority for repeat the base of the team because we have derby, okay, and we have Champions League. About that, I'm happy about the first half because our team play very well with the ball, without the ball. And in second half, I give opportunity for young players because I cannot, I need to recover the players. It's very, very important. But about our personality, it's very important for the future. But for me, congratulations my players, congratulations Simba, because now it's positive moment for Simba.
What was the problem in the second half? The team was down.
I go repeat again. I give opportunity for new players because my objective was in first half. We play very well. 5-1 is good for you or not? 5-1 is good. For me, it's very good.
Okay. How many players have got injured today?
My friend, is good. It's good. Thank you. Thank you very much. Thank you.
Mchezo ulikuwa mzuri, bahati mbaya kwetu sisi tumepoteza kwa sababu ilikuwa lazima mmoja atoke, ila tunasikitika tumepoteza kwa magoli mengi ambayo kwa tukitarajia. Plani tulokuja nayo tumejitahidi kucheza kwa nidhamu zaidi, lakini tumelazimishwa kufanya makosa, hatimaye tukaruhusu magoli hayo.
Mwalimu, plani ilikuwa ni nini? Wachezaji ambao wameingia kipindi cha pili wameonekana kufanya vizuri kuliko wale ambao ulianza nao.
Plani ilikuwa ya kwanza. Kipindi cha pili unaangalia game kutokana na situation ilivyokwenda, Simba amekujaje, lakini plani ilikuwa ya kwanza imefeli. Kwa hiyo jinsi Simba walivyokuwa uwanjani na sisi lazima tubadilike. Kubadilika kwetu ndio umeona ameingia wale kidogo tumeweza kuendana nao. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kwa kimetokea, na huwezi kumlaumu mchezaji yote wala huwezi kumlaumu mwamuzi.
Tarehe 10 mnakutana nao tena Simba kwenu.
Plani inakuja nyingine, mwisho wa mchezo ndo mwanzo wa mchezo mwingine. Kwa hiyo tunaenda nyumbani, game approach itakuwa nyingine. Sisi tuko nyumbani kule tunapata point 3, hapa ilikuwa knockout. Kwa hiyo ipo mipango ambayo kwa tunapanga, hakuna time, lazima tusafiri twende kule tufanye, unaweza kusema tunafanya warm up, hamna maandalizi makubwa. Leo tumetoa, lazima tusafiri tukafanya warm up. Game inayokuja tarehe 10 lazima tucheze.